Baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Ruvu Shooting katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya klabu ya Yanga wametuma taarifa nzito kuhusiana na utovu wa nidhamu wa Metacha Mnata. Imeandikwa kama ilivyoandikwa taarifa hii kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kitendo kisicho cha kiungwana na kimichezo kilichofanywa na mchezaji wake Metacha Mnata kwa mashabiki wetu baada ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting uliofanyika leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kumalizika. Kwa kitendo alichoonyesha mchezaji, uongozi wa Yanga unamsimamisha mchezaji Metacha Mnata kuanzia sasa hadi hapo suala lake litakapofikishwa mbele ya kamati ya nidhamu na kujadiliwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu. Uongozi unaomba radhi kwa wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa michezo kwa ujumla kwa kitendo hicho. Uongozi utachukua hatua ya kumpeleka kwenye kamati ya nidhamu ya klabu kwa hatua zaidi. Aidha, uongozi unaomba wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa soka kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho uongozi ulifanyia kazi suala hili kwa mujibu wa taratibu za klabu hiyo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga. Hiyo ndio taarifa ambayo ameituma Yanga kuhusu Metacha Mnata. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na